Tumezoea kuona mastaa wengi sana hapa Bongo wakipeana block, lakini hii block ya Harmonize pamoja na Rushaynah ni block ambayo imekuja kuwa ghafla sana, na watu wameshangazwa kwa sababu walikuwa wanategemea kuona makubwa yanatokea kati ya hawa watu wawili, yani labda waingie kwenye mahusiano, kwa sababu kwa takriban siku 3 mfululizo walikuwa kwa pamoja. Nazungumzia weekend hii hapa ambayo imeisha, hii wiki ambayo imeisha, kulikuwa kuna pool party Konde Village. Harmonize alikuwa na huyo Rushaynah kwa pamoja, na unafahamu kwamba sio mara ya kwanza Rushaynah kuonekana na Harmonize, kipindi ambacho alikuwa ameachana na Manara, yani mahusiano wameachana hata bado hajapoa, na Manara alionekana kuwa nyumbani kwa Harmonize na alivalia t-shirt ya Harmonize. So ni watu ambao walikuwa na ushikaji kwa muda mrefu sana, na I don't know, labda kulikuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea behind. Sasa hivi ukipita kwenye page ya Harmonize na Rushaynah pia utaona kila mmoja kampiga block mwenzake, yani wameachana kufuatana kwenye mitandao ya kijamii. Tunaanza kwa Harmonize hapa kuangalia, ukienda hii ni page ya Harmonize of course, official kabisa, unaona ipo verified hapo. Tunaenda huku kwenye sehemu ambayo amewafollow watu. Amewafollow watu wengi sana, Bidazen na watu wengi sana, Hamisa Mobetto na vitu kama hivyo. Tukija kuandika hapa jina la Rushaynah, Rushaynah inaandikwa hivi. Hapo ukiangalia jina la Rushaynah halipo, si ndio? So huku ni kwa Harmonize ambako tumetazama hapo, na hii ni page official kabisa kama ulivyoona. Hapa tunaenda kwenye page ya Rushaynah, na pia hapa tunaenda kuangalia watu ambao amewafollow, yani amewafuata kwenye mtandao wa Instagram. Ona amewafollow watu zaidi ya 244, si ndio? Watu kibao hapa amewafollow Zuchu na Waindi kibao sana. Tutakuja kuandika jina la Harmonize Konde Boy, na linaandikwa hivi. Hakuna jina la Harmonize kama ulivyoshuhudia hapo. So means kwamba hawa watu wamepeana block, wamelimana block kupitia akaunti zao za Instagram, si ndio? Sasa mapema sana siku ya leo Rushaynah alikuja kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu nadhani kwamba hii inawezekana ikawa sababu ya kupeana block kwenye akaunti zao za Instagram, lakini pia kuna sababu nyingine ambayo nitakuja kukutajia hapo mbele. Tuangalie kwanza hii sababu ya maneno ambayo aliandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Of course alikuja kuandika kwamba taarifa, mimi Rushaynah kwa kutambua kile ambacho kinaendelea mtandaoni kwenye peji mbalimbali za udaku, ningependa kuweka sawa ili kila mtu ajue kwamba hizo video zinazosambaa zikinionyesha mimi nikiwa pamoja na Rajabu. Rajabu ni Harmonize, ni jina halisi la Harmonize, yani jina ambalo amepewa alivyozaliwa, anaitwa Rajab. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize kwenye nyimbo ya aliyofanya na Wolper alikuwa kama video vixen, aliitwa Rajab na Wolper mule ndani, si ndio? So aliandika pamoja na Rajabu. Ilikuwa ni katika siku ya kuzindua wimbo wake wa Single Again Pool Party. Yote yaliyofanyika niliyofanya ni kwa ajili ya kushow love katika kazi yake, si ndio? Naomba isitafsiriwe vinginevyo na kuleta habari hasi dhidi yangu. Hatuna mahusiano ya kimapenzi kama ambavyo inaripotiwa na baadhi ya pages. Sisi ni marafiki tu, asanteni. Aliandika hivyo na kumaliza, si ndio? Sasa unafahamu kwamba mapema wiki hii Harmonize alikuwa na Rushaynah kwa pamoja. Ukiachana na huo ujumbe ambao ameuandika kutaka habari ambazo zinaongelewa zipuuzwe, inaonekana kama kuna kitu amemind hivi, si ndio? So angekausha tu kama anavyokaushaga kwenye story nyingine, lakini ameamua kuja kuiongelea kabisa public, si ndio? Sasa ukiachana na hizo story bwana, nataka nikukumbushe tu moment ambazo zilikuwepo mpaka watu wakaanza kuandika hivyo kwamba wanatoka kwenye mahusiano, na moment nyingine ambayo watu wanaisema kwamba inawezekana labda wamelimana block kwa ajili ya hiyo sababu. Hii ni moja kati ya picha ambayo ilikuwa inaonyesha ushahidi na watu wakaanza kuandika hivyo of course kupitia kurasa zao tofauti tofauti. Hii ni Insta story ambayo iliwekwa na Rushaynah wakiwa wameshikana mikono kwa pamoja wakiwa kwenye gari. Harmonize akiwa amevalia kibukta tu na yeye alikuwa amevalia kisketi kifupi. And of course baada ya wananzengo kuona hivyo waka connect, waka plus na wakaanza kuongelea ya kwao, si ndio? Lakini pia kuna hii video ambayo watu walikuja kuizungumzia, alikuwa nyumbani kwa Harmonize mchana usiku akiwa kwa pamoja kama hivyo, so watu wakaendelea kuconnect dot. Ndani kuplay tu tena hii video namna ambavyo walikuwa wanaonekana kwa pamoja.
Setback as an opportunity to grow. Become even more magnificent. Embrace challenges, courage, and determination, knowing that they are stepping setback as an opportunity.
Lakini pia hii ni video ya pili ambayo Ilikuwa inaonyesha ushahidi kwamba hawa watu wana ukaribu mkubwa sana. Nataka nikuplay tu namna ambavyo Harmonize alikuwa anaongea na mtoto mzuri mrembo Rushaynah.
All the way from Dubai to the biggest white party, baby.
Kama ulivyosikia hapo, ametoka kumpokea mrembo kutoka Dubai, lakini pia kuna video ya tatu pia ambayo ilikuja kuonyesha ushahidi wakiwa kwa pamoja. Harmonize yupo kama hivyo, ukizungumzia dressing style ambayo ameivaa na namna ambavyo Rushaynah amepoa hapo, watu wali connect doti na ilikuwa inasemekana ni true kabisa. Lakini pia kuna video ambayo ilikuwa inaonekana, of course ile video sijaipata, ni video ambayo ilikuwa inamuonesha Rushaynah na Harmonize wakiitana R, yani double R, Rushaynah pamoja na Rajabu. Rushaynah mwenyewe ndo alilitamka hilo, so I don't know ni kitu gani ambacho kimesababisha mind hivyo na mpaka kulimana block kupitia akaunti zao za Instagram. Sasa za ndani kabisa, wanazengo bwana wanasema kwamba kutokana na Harmonize jana kushinda sana na Hamisa Mobetto na kumwacha Rushaynah, ndo sababu ambayo imepelekea Rushaynah kumind sana kuja kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unafahamu kwamba jana Hamisa Mobetto alikuwa karibu sana na Harmonize. Yani ukipita kwenye peji ya Hamisa Mobetto, tuandike hapa, ukipita kwenye sehemu ya Insta story of course utakuja kuona kuna posti nyingi sana ambazo ameziposti na hopefully zingine atakuwa amezifuta akiwa pamoja na Harmonize. Kwanza alianza kuposti hii, alireply hii post ambayo aliweka Harmonize, aliandika "Meet my best friend", akaja kumjibu BBF na vimoji vya makopa kibao sana, lakini pia alikuja kuweka hii video hapa.
BFF.
So watu wanazungumza baada ya Rushaynah kuona hiyo moment alimind, na baada ya kumind ndo akaamua walimane block na Harmonize. Sasa hivi watu wanasubiria reaction yake baada ya kulimana block huko Instagram, ni kitu gani ambacho kitaendelea? Kwa tunafahamu Rushaynah ni mtu ambaye anapenda kujibu na Harmonize pia ni mtu ambaye anapenda kuandika. So watu, kama una bando lako unaweza ukachill usubirie ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili. Tunafahamu bwana, watu wakianzisha, wakiamua kutrade, wakiamua kuanzisha beef, beef linakuwa kweli sana hapa Bongo. So hiyo ni moment ambayo inaendelea kwa Harmonize na Rushaynah. Wewe unadhani sababu ni nini na kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Niandikia hapo kwenye sehemu ya comment cause my story ni mengi sana. Make sure subscribe na turn on alama notification ndio kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Harmonize na Rushaynah, wewe unadhani sababu ni nini na kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Niandikia hapo kwenye sehemu ya comment cause my story ni mengi sana. Make sure subscribe na turn on alama notification ndio kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.